Kimbikimbi. Nataka kuongelea Worldcoin. Kitu ya kwanza, Yesu alikuwa bado ajitayarishe kurudi, lakini sasa hivi ameshaambiwa amuka. Mtu wa mwisho atachukua Worldcoin. Yesu ndio huyo atatokelezea Kenya. Saa hii mahali tumefika, serikali ya William Ruto inajua Worldcoin ni nini. Na nikirudia chenye Songa Songa amesema, macho wakimaliza kuchukua hiyo kitu, kama bado Yesu anajitayarisha, watu wenye wamechukua Worldcoin wote watakuwa vipofu wote, ikianzia president wao William Ruto. Sababu gani? Macho ni mahali sensitive, na macho ndio imebeba details za mtu. Unaenda unapekua macho moja kwa screen hivi na inaonwa na nani? Biden ndio mnaangaliana kwa kioo, unaweka hivi, mnaangaliana Biden. Umeona shetani na macho, utaona tena. Mimi naambia Wakenya, tuko njaa ya tuko na shida ndio, tuko na gine ufukara ndio, ukame iko Kenya ndio, hatujakataa. Ufisadi iko Kenya ndio, maandamano tukienda tutapigwa ndio, tunajua. Tukijaribu kuongea wengine wanafinywa sehemu nyeti ndio, tumezoea. Lakini njaa isikufikishe mahali unaenda kung'ong'a macho yako kwa kamera ati nini. Hiyo ni ujinga. Naambia Wakenya, style up. Hii kitu serikali ya William Ruto ndio imeleta. Mnawaambia kuna ile kitu ilikuwa inaitwa Give Direct, imeletwa na hii njia. Wakenya, kuweni macho na Wakristo. Yesu anarudi, Yesu anarudi kuchukua kanisa. Biblia inasema kama ni macho yako moja inakupeleka kwa saitani, ng'oa. Sasa hii macho yako moja usaenda nayo kwa saitani, saitani akachukua akili. Sasa wenye wamechukua Worldcoin wote ni akili punguani yote. Mama mboga akienda KICC anafukuzwa kama umbwa, na Worldcoin akienda hapo watu wanaweka jam. Nawaambia Wakenya, Yesu amepiga simu, Yesu ameamuka. Biblia inasema Yesu alisema aje? Hata yeye ajui saa yenye anarudi, ni Mungu anajua. Lakini jana tuliconfirm, Mungu aliambia Yesu amuka, anza kuvaa nguo, anarudi. Hapa Kenya mtu tunatarajia mtu wa mwisho achukue Worldcoin. Akishachukua kabla hajakula Yesu para, utaona tu mtu kamefufuka kanakwambia nivurute mkono. Alafu sisi wenye tuko hai tunakufa wote ndio tufufuke tena. Si imeandikwa kwa Biblia? Ya pili nasema hivi, William Ruto, nakushukuru sana. Mtu akifanya kitu mzuri anapongezwa. Hapo tuko na wewe kabisa, na sijahama hata unifanyie dawa siami. William Ruto, chenye ulifanya, ulianza na Kindiki, mnyongaji wa Wajaluo, muuaji wa Wajaluo, terrorist mwenye anatera soli ya Wajaluo. Ukiangalia waandamanaji wote wakina Ochieng Onyi Njoro wako kidogo wamezikwa kwa wizi ya kuku, wakina Onyi wanazikwa kwa maandamano. Ukipata Mutinda ameitwa amezikwa juu ameroga jirani. Njoro anazikwa kwa maandamano. Ukipata wakina Wafula wamezikwa ati wameua kuku ya jirani wakakula mayai. Wakina Onyi wanafanya maandamano. Ni sawa. Sisi Wajaluo tulianza kutetea Kenya 1942 mpaka sasa hivi tunatetea hii Kenya, hatutachoka. Tumezoea na shida zetu. Hata ukiangalia wenye wanachukua Worldcoin ni wale watu wenye walipigia William Ruto kura, hao wote ni wa UDA, kumaanisha akili imeenda. Ya mwisho tukimalizia, mimi kama Kimbikimbi nasema hivi, Wakenya shikaneni mkono na Baba Raila Amolo Odinga. Kumbuka sasa hivi mumeweka kikao, mnaongelea mambo ya sijui nini, sijui bipartisan, sijui sasa hii watu wenye walikufa wajasikwa, wengine wako mochari, wengine familia wajui watapata pesa wapi ya kuzika hao. Machozi bado haijakauka, macho yetu bado iko na huzuni. Wengi wetu hata sasa hii hatuwezi function. Tukipata bibi tunamwaga pipi pipi pipi.
Na wengi wetu bado tunalala na uoga. Na saa hii mnafanya bipartisan talk. Mimi nawasema hivi, tafadhali baba, hiyo bipartisan talks inafaa inyamaze kwanza. Wakenya wenye walikufa, wenye wanafinywa, wengine viwete, wengine vilema, tuangalie venye serikali ina compensate hao, wajue hao watu wataishi aje. All of a sudden umepatikana kama umetoka kazi, risasi kwa matako yako pumbulu, risasi ya matako unajua ikipigwa ina kuamanga hapo kwa chogo. Sasa hiyo ni songa manyaka chieng. So tunataka compensation. Wamekuwa wakiua watu kila election ikiisha, wanaiba, wanaua Wajaluo. Election ikiisha, wanaua, wanaiba, wanaua Wajaluo. Kwani damu ya Wajaluo ndio inasafisanga Kenya? We are tired. Sisi ni kabila moja na hii Kenya ni yetu wote. Maisha ya Mkikuyu, maisha ya Mjaluo, maisha ya Mnandi, maisha ya Mgiriama inafanana na ya Mjaluo bwana. Na mimi nashukuru Millie Odhiambo, Amilo Gesa Gesa. Juzi alienda kwa mochari, akiangalia huyu ni Manuti. Hey! Akiangalia kando huyu ni Ochieng. Tukakuja City Mochari, tukiangalia ni Otieno, tukiangalia ni Ochieng, na wanapiga mahali mbaya, kama sio kifua wanapiga ubongo pamla. Ai! Mpaka lini bwana? Unajua wakati watu wanaongea inafaa wazingatie maneno ya watu wenye wanaumia. Chochote inaweza fanyika kwa kila mtu. Kukufa ni lazima, kuishi ni bahati. Wakati wengine wanajivunia watu wanaishi Kenya, sisi tunajihurumia kukua Kenya sababu tumekuwa wakimbiaji. Wanandi ni wakimbizi, sisi ni wakimbiaji. Sasa tunatoroka torotoro kwa nchi yetu. Ai! Yawa mano ok nyalre. Asanteni sana.
Kuongelea hii mambo ya Kindiki na Moses Kuria kufungiwa nje ya State House. Kitu ya kwanza nataka ni address Kindiki. Mimi naongeanga na maprofesa. Nataka kumwambia hivi, Ruto jana alikwambia uandike barua. Na mimi nataka nikuongezee barua zingine mbili. Barua ya kwanza, nataka ujibu kwa nini watu waliuliwa siku ya maandamano. Bwana wewe.
Mpeni aongee. Cheki.
Acha ongee.
Wacha aongee bana. Shida iko wapi?
Mpe mic.
Cheki. Hata wewe sasa ungepea ongea tayari.
Hiyo ni content.
Cheki.
We, chukua ongee.
Mama atatuharibia mics hapa hivi. Mpeni aongee.
Mshikie ongee.
Shikia ongee. Kwani shida iko wapi?
Na Raila Amolo Odinga. Na sasa hivi ni tunajua Wakenya wanaumia, Wakenya wanakosa chakula, Wakenya wanakosa school fee, Wakenya wanakosa mavazi ya kuvaa. Ni kitu yenye Ruto anaweza tupatia ni mjengo. Sisi watu tumesoma ni mjengo, Ruto anatupatia. Hata sasa hivi nimetoka mjengo, tutafanya tu kama wenda wazimu, lakini siku yenye itafikia Ruto, wewe pia siku yenye itakufikia hautaamini. Na mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, Kalonzo naona ako na tamaa ya 2027, na ningependa kuadvise Raila Amolo Odinga, Kalonzo, Raila Amolo Odinga hajakuwa president, wewe unataka kukuwa president. Ai bana, hapana. Raila Amolo Odinga mpaka kuwe president, hata akienda one term Kalonzo achukue na hapo, lakini si eti Raila Amolo Odinga asimamishe Kalonzo Musyoka na yeye mwenyewe hajakuwa rais. Mimi ningependa before nitoke kwa hii dunia, nataka kuona mtu kiongozi, nataka kuona Raila Amolo Odinga akiongoza hii nchi yetu kama rais, sio kama opposition leader. Nikisummarize, ningependa mimi siombi hii serikali kazi, lakini ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, kazi imetokea ya kijeshi, mi hiyo ndio kazi nataka. Naomba Raila Amolo Odinga watu wake watu connect, watupeleke kwa hizo recruitment tufanye na tuingie jeshi. Siku yenye Raila Amolo Odinga ataibiwa, sisi ndio tutakuja kama jeshi yake sasa real with a full uniform. Hakuna siku Azimio tena itawaibiwa.
Kwa sababu tumechoka na tuko njaa na kuna chenye William Ruto ashafanya kwa hizi one year yenye amewachiwa kwa yenye amekuwa viongozi. Tumechoka na William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua, nikimalizia, respect Raila Amolo Odinga. You don't know the dignity that that man have. Wacha kubishana na Raila Amolo Odinga, kupiga kifua yako itapasuka bure. Wachana na Raila Amolo Odinga.
Haya, malizia.
Nikimalizia, nashukuru kiongozi wetu Babu kwa kusimama na sisi. Sisi kama wananchi tumekuwa tukifinyiliwa, tukipigwa kwa sababu tunatetea haki yetu, lakini yeye kama kiongozi yetu, yeye pia alishikwa, lakini alisimama na sisi kama wananchi. Babu Owino, asante sana. Thank you.
Swali kabla utoke.
Yeah.
Umesema Martha Karua ni mwanamke mmoja na nusu.
Yeah.
Ukasema Sabina Chege alisaliti Raila Amolo Odinga.
Yeah. Yeah.
2007 nani alikuwa msaliti mkubwa kati ya Martha Karua ama Sabina Chege? Nani ni msaliti kati ya hao wawili?
Unajua mimi nasema hivi, nimesema mimi siangalii mambo ya 2007.
Sawa, achilia.
We are in 2023. Martha Karua is a shujaa. Thank you.
Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mimi niongee machache tu. Ya kwanza, hii mazungumzo yenye inaendelea saa hizi, mazungumzo zilishashindikana. Sasa mimi nashangaa mtu kama Ichung'wah anaenda kukaa chini na Kalonzo, watasema nini? Wewe ukiona Ichung'wah na Kalonzo, nini itasemekana hapo? Baba Raila Amolo Odinga, wakati imefika sasa ya kusema ukweli, wache kutupeleka huku na huku. Kaa na msimamo wako. Sisi kama watu wa Nyanza pia si watu wajinga. Watu ukiona vizuri, Adamu na Hawa si walikuwa Wajaluo? Sio ni ukweli?
Kanyo.
Adamu na Eve walikuwa Wajaluo. Ndio maana saa hizi Wajaluo wanahangaika wakienda huku na huku. Hao ndio walianza kufanya dhambi. Ndio maana saa hizi tunateseka.
Ah,
Saa hizi tunateseka, tunapelekwa huku na huku, tunahangaishwa huku na huku. Na hiyo nayo ni ukweli. Hao ndio walitukosea kwanza. Ya pili nikimalizia, mimi nasema leo naongea ya wanaume. Nyinyi wanaume wenye mko hapa, naona hamna kazi na mnateseka sana. Hiyo ni ukweli. Juu ungekuwa na kazi sasa ungekuwa unalisha bibi yako huko kwa nyumba. Ukweli yenye iko kazi sasa hii imetokea hadi mimi sasa kazi imetokea, kazi imetokea, kazi imetokea Murang'a.
sema mpaka wewe.
Kama Mungu alikupea chuma, wewe umeumbwa huko na chuma. Sasa hii kupewa bibi mimba pale Murang'a ni 300,000 na tunataka msaini hizo contract. Juu contract zimetokea, na sasa hii unaona wenye wako kwa serikali, wenye wako kwa serikali ndio watapewa hizi contract. Sasa hii hao wako na Ichung'wah wanataka hao watu wa Central wapewe hiyo contract. Kupeana tu mimba 300,000, ukipea watu watatu mimba 900,000, umejenga ukanunua gari second hand na kila kitu. Bidii yako ndio itafanya wewe upate pesa.
Jaluo hana nyumba na anasema gari ya nyumba.
Na sasa wakati imefika, kama wewe ni mtu wa kulala uhai uhai, huwezi fanya hiyo kitu.
Jaluo hana nyumba na anasema kulala
We uhai uhai, wewe huwezi fanya hiyo maneno, wewe utakufa maskini. Tuende bidii. Ukiamka asubuhi tizi, jioni tizi, ukipewa hiyo kitu kuweka mimi usichukue nao hata wiki moja. Asanteni.
Jaluo inafanyika ndio wanauawa, ndio wanashikwa, ndio watu wanashikwa bila hatia na ndio wanauawa bila hatia. Nataka kumbe William Samoei Ruto ambaye William Samoei Ruto ambaye ni rais bandia, rais wa Sakoala, rais wa ndugu Yesu Kristo ambaye anajiita Commander Chief. Nataka kumwambia William Samoei Ruto, William Samoei Ruto ambaye ucheza Kenya, achana nayo kama kufanya kazi kama unafanya kazi umefanya fanya Kenya, tafadhali William Samoei Ruto fanya kazi, kikaa kazi mashinda, acha baba Amolo Raila Amolo Odinga aongoze nchi, sababu wewe unaona kazi baada ya kufanya kazi yako ni kutambatamba huku huku kule kwa kampeni. William Samoei Ruto maana kupatia 7 hours tafadhali fanya kazi ambao hata minister kama hii mambo ya minister tunacheza kama panga kesho napanga hii, kesho kutwa hii.
7 hours.
Sasa Samoei Ruto umekosa unakaa hii serikali yako ambayo bandia hii imekosa
1 minute.
Ni kutenga, kutenga, kutenga. Natenga na kuna kitu nafanya. Wewe Samoei Ruto, tafadhali fanya kazi. Kaka ya kufanya, enda nyumbani. Asante bwana.
Bwana, ongea 7 hours bwana.